Na serikali imethibitisha tena kujitolea kwake kukomesha ukeketaji wa wanawake na ndoa za mapema na za kulazimishwa ifikapo mwaka 2030, huku maafisa wa serikali na washirika wa maendeleo wakizindua mpango wa Future4Binti. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Jinsia na Hatua za Kutetea Haki za Wanawake Anne Wang'ombe, aliyemwakilisha Waziri wa Jinsia, alisema ingawa nchi hii imepiga hatua kubwa huku kiwango cha ukeketaji kikipungua kutoka asilimia 38 mwaka 1998 hadi takriban asilimia 14 leo, baadhi ya kaunti zinaendelea kurekodi visa vingi. Mpango huo, mtazamaji, unafadhiliwa na Ufalme wa Uholanzi ukijumuisha nchi tatu ambazo ni Kenya, Ethiopia, Somalia, kwa juhudi za pamoja katika kukomesha uovu huo.
In the year 2023, the Kenyan government spent 6.9 billion delivering babies to babies. The Future4Binti program is uniquely designed to address the now. We are seeing worrying current trends, the medicalization of FGM by health workers, and the rise of cross-border FGM.
We are investing, however, 15 million euros over the next 5 years to combat harmful practices and end FGM and child marriage. It is about saving lives, it is about dignity, it is about opportunity.
If you don't actually engage the barriers that are stopping those young people, especially girls, to achieve their full potential. So this Future4Binti, therefore, Ambassador, is not only about girls, it's actually Africa's economic future.
The government of Kenya is committed to ending FGM by supporting the Anti-FGM Board and working closely with other development partners to bring the statistics to zero by 2030. We'll ensure strong county government engagement as we also support cross-border coordination with our neighbors Ethiopia and Somalia.